Baba Mtakatifu, unayeishi mbinguni mahali pasiri, unayepatikana kila mahali, tunakuja mbele zako tunapokwenda kutafakari kwa dakika chache maandiko matakatifu. Tueleweshe, ututakase, tusogeze karibu na kiti chako cha enzi na kutubadilisha, katika jina lake Yesu, amina. Somo la jioni ya leo, tafakari ya muda mfupi tunapokwenda kumaliza vipindi vyetu. Wasiwasi utakuua, wasiwasi utakumaliza. Wasiwasi utakumaliza. Mama mmoja kwa jina Herodia anaishi katika mji unaitwa Tiberia, katika Biblia mji mkuu uliojengwa na mume wake. Mji umejengwa kusini magharibi mwa Galilaya. Mwanamke hana mipaka. Mwanamke ni mwenye hila, mwanamke ni mwenye uchu, mjanja kisiasa. Mwanamke hakuna kinachomzuia, chochote anachokipata, anachokitaka atakipata. Herodia pamoja na mume wake wa kwanza ambaye alikuwa ni mjomba wake, jina la mume wake wa kwanza anaitwa Filipo. Wanapolala katika kitanda kimoja wanapata mtoto, wanamuita jina lake Salome. Herode Antipa, kaka yake Filipo, mume wa kwanza wa Herodia, anaamua kutengeneza safari kwenda kumtembelea ndugu yake Filipo. Yeye Herode pamoja na Herodia wanapotazamana, sura zao zinapokutana, wanavutiwa mmoja na mwingine. Herode Antipa alikuwa na mamlaka kuliko Filipo kaka yake. Herodia anapomtazama Filipo, anaona hii ni fursa ya kujiongezea mamlaka mimi mwanamke. Anapomtazama Herode Antipa, anaona hii ni nafasi bora ya mimi kuinuka katika jamii. Anaona mali katika nyumba yangu zitaongezeka ikiwa nitafanya mpango wa kuishi na kaka mtu nikamwacha huyu mdogo mtu Filipo. Anachokifanya huyu mama Herodia, anamsisitiza Herode amwache mke wake. Yeye mwenyewe anaachana na mume wake wa kwanza Filipo. Halafu hawa wawili Herode Antipa na Herodia wanaoana, wanakuwa kitu kimoja. Ndoa hii ni ndoa ya uasherati ambayo wakiitazama Wayahudi wanaudhika kila wanapoikumbuka. Hakuna kati ya Wayahudi hao wanaoumia anayeweza kuthubutu kusema mnachokifanya ninyi Herodia pamoja na Herode Antipa ni dhambi. Wengi wetu katika dunia ya leo tutawaona wenzetu wakiingia katika dhambi na tutanyamaza kimya kwa sababu ya wasiwasi wa nini matokeo ya kumwambia mtu dhambi zake. Herodia anaibua ubaya kutoka katika moyo wa mume wake mpya Herode Antipa. Huo ubaya wa Herode Antipa anauibua kwa kumsababisha mume wake kukata kichwa cha Yohana Mbatizaji, mwanamume peke yake katika Israeli aliyethubutu kusema ndoa yenu ni uasherati, mnachokifanya ni uzinzi. Herodia anamchukia Yohana Mbatizaji kwa sababu Yohana Mbatizaji hakusita kuita muungano kati yake Herodia pamoja na Herode ya kwamba ni dhambi. Herodia akawa anamvizia Yohana, lakini akashindwa kumuua Yohana kulingana na Marko sura ya 6 mstari wa 19. Lakini Herode alikuwa Ana mchanganyiko wa wasiwasi pamoja na kuvutiwa na huyo Yohana, hata kama Yohana alikuwa amesema umefanya dhambi. Herode anapenda kusikiliza sauti kutoka kwa Yohana ikizungumza, hata kama Yohana amemkabili kwa ukweli na anaogopa mwitikio wa watu kama mhubiri huyu maarufu atadhurika. Wasiwasi unamfanya Herode aogope kufanya mwanzoni kitu ambacho mke wake anataka kukisababisha katika maisha ya mtu wa Mungu. Iko chuki ndani ya moyo wa Herodia, iko hasira ambavyo vinakuwa kama kidonda chenye usaha. Fursa yake ya kisasi dhidi ya Yohana Mbatizaji inafika siku kuu ya kuzaliwa kwa Herode inapofika. Viongozi wa kijeshi na kisiasa wanafika kumsaidia kusherehekea huyu Herode katika ikulu yake hapo mahali panaitwa Makero. Binti Herodia mtiriri aliyekuwa hajafikisha miaka 20 anacheza kwa kuvutia. Anapocheza Herode anabwatuka, anamwambia msichana, chochote utakachohitaji, hata nusu ya ufalme wangu nina uwezo wa kukupatia, cha kwako cha kufanya sema. Mama alikuwa tayari na kile alichokitaka, na mama hahitaji nusu ya ufalme. Herodia anafahamu mume wake ni mwanamume asiye na kanuni, anafahamu mume wake ni mwanamume aliye mkatili, anafahamu mume wangu anapenda masifa, anafahamu mume wangu ana kiburi, na anafahamu mume wangu ana aibu ya kukataa kutoa alichokiahidi kwa Salome mbele ya wageni wake. Itakuwa fedhea isiyokuwa na uwezo wa kubebwa. Wakati fulani wanawake katika dunia hii wataweza kuwa na nguvu ya kisiasa kuliko wanaume walio waume zao. Ni wazi Herodia anamnasa huyu binti yake Salome katika anachokitamani, kwa vile Salome aliomba kwa Herode hitaji sio la kwake yeye binti aliyecheza. Salome aliomba hitaji la mama yake mzazi. Salome haombi tu kichwa cha Yohana. Biblia inasema katika Marko 6:25 anaomba kichwa na anakiomba, Biblia inasema sasa hivi. Ndugu zangu, unapofika katika hali ya kuweza kutenda maovu, mara nyingi shetani anakusukuma ukapate kuweza kufanya sasa hivi. Kitendo cha kupenda chuki kwa huyu mama Herodia kinakuwa ni mfano, kinakuwa ni mvuto, kinakuwa ni ushawishi, kinakuwa ni kupindisha mambo. Herodia anamuongoza binti yake kutenda dhambi. Herodia anamtumia Herode, anamtumia binti yake kama vyombo vitakavyosababisha matakwa yake yakapate kuweza kutimia. Katika jioni ya leo, nini kinamsukuma mwanamke Herodia kuweza kutekeleza mauaji? Wasiwasi. Wasiwasi unamfanya akapate kuweza kuomba kupitia kwa binti yake kichwa cha Yohana Mbatizaji. Inawezekana anawaza ndani ya mawazo yake, hivi mume wangu anapozidi kusikia sauti ya Yohana Mbatizaji, haiwezekani ndoa yangu ikaharibika, kwa sababu ipo siku atabatizwa, halafu raha anayopata katika dhambi itakuwa imefika kikomo chake. Mama Herodia, shida inayokusumbua wasiwasi. Ukiukumbatia wasiwasi, lazima utakumaliza. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ninapenda nimalize somo la jioni la leo kwa kukutajia tiba ya wasiwasi katika maisha yako siku utakapokutana na wasiwasi. Yesu anajibu dawa ya hofu ulionayo mwanadamu, wasiwasi ulionayo, utafuteni kwanza ufalme wake, tafuta kwanza haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Katika ulimwengu huu napenda kumaliza kwa kusema hakuna usalama bila Mungu na uraia katika ufalme wake. Dawa kubwa ya wasiwasi ni kumwamini Mungu aliye mbinguni. Tukifanya sehemu yetu kwa uaminifu, Mungu atahudumia sisi na kila anayetuzunguka katika safari ya maisha yetu duniani. Tunaomba tusimame tukapate kuomba. Baba, asante kwa neno la jioni ya leo, litafsiri ndani ya mioyo yetu, tuutafute kwanza ufalme wako na haki yote, na yote tutazidishiwa, katika jina lake Yesu, amen.